Kwingineko ni kwamba timu ya taifa ya soka ya Gambia wataikaribisha miamba wa soka barani Afrika Gabon katika uwanja wa Kasarani Ijumaa ya wiki hii katika mchuano wa kuwania tikiti ya kufuzu kombe la dunia. Gabon ikiongozwa na nahodha Pierre-Emerick Aubameyang inashikilia nafasi ya pili kwenye jedwali na jumla ya alama 19, alama moja nyuma ya viongozi Ivory Coast, na watakuwa wanalenga kuandikisha historia kwa kufuzu kombe la dunia kwa mara ya kwanza kabisa. Haya yakijiri, Gambia wanalazimika kuchezea mechi yao ya nyumbani humu nchini kutokana na ukosefu wa uwanja ulioidhinishwa na shirikisho la soka duniani katika eneo hilo.
Everyone arriving sort of quite late on Monday, but it was a good first session. We hope to have another good one today. We know Gabon are a tough opponent. Us and Gabon have an interesting history between each other. We can't say we're the best of friends. There's been some very competitive games over the years and one or two things off the field. Even 18 months ago in one of my first games, we went to Franceville and were leading at half time and really could have been 2 or 3 goals ahead. And then half time was 1 hour long because the lights went out in the stadium for an hour. So second half, it ended up 3-2 to our hosts, but again, a very, very close and competitive game. We expect the same on Friday. Our guests, Gabon, have everything to play for. Obviously, they're in a very tight race.
Football, if you play football, I think that's a dream, like to be part of, to be qualified to play the World Cup. So, yeah, I think if you have that as a player, it's like